Ya Jumatano kutakuwa na ibada ya kurudishiwa kimvuli, kuokota kimvuli chako. Kimvuli ni mtu na mtu ni kimvuli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnatembea kimvuli hamna, na ndio maana ni rahisi kushambuliwa, na ndio maana ni rahisi kufanywa chochote. Vimvuli vimeibiwa. Jumatano nitakuwa na hiyo ibada. Roho Mungu ameniambia niwe na ibada ya kuwarudishia watu vimvuli vyao. Nitashughulika na wewe kwa ajili ya kimvuli chako. Nani alichukua kimvuli chako na akapeleka wapi? Na ninaamini Roho Mungu atanitumia kwenye unabii. Kwa hiyo kimvuli popote kilikopelekwa kitarudishwa tu kwa jina la Yesu. Narudia tena, kitarudishwa tu kwa damu ya mwana kondoo. Ungeitika amina nzuri, ungebarikiwa. Amen. Hiyo ni ibada ya Jumatano. Ibada ya Ijumaa itakuwa ni ibada ya kuoshwa miguu. Mimi nitakuosha miguu yako kwa mikono yangu. Nitakuosha miguu yako kwa mikono yangu. Amen. Kwa mikono hii miguu yako nitaiosha. Kwa nini? Kuna mengi umeruka, kuna mengi umekanyaga, kuna vingi umefanyiwa, kuna vingi vimeharibiwa. Ijumaa mimi nitakuosha miguu yako na kuikausha na kukupaka mafuta maalum kwa ajili ya uendako, na Mungu asikuache kwenye hilo. Amen. Mafuta maalum matakatifu kwa ajili ya uendako. Mungu asimame na wewe vizuri. Ungeitika tena amina nzuri. Itika tena amina nzuri. Hiyo ni ibada ya Ijumaa. Nitakuosha miguu yako na kukupaka mafuta maalum kwenye miguu yako kwa ajili ya uendako. Amen. Amen. Na baada ya hapo utakanyaga tunguri, utakanyaga mitego na nyavu, lakini hautanasa. Utapita mbele yao na wao wakishangaa. Tunase tusinase? Tikisa mwenzako mwambie hatutanasa. Amen. Na wakati huo huo tunawapiga waliotupiga kwa jina la Yesu. Sema amen. Ibada ya Jumapili nitakugawia chumvi kutoka Israeli, lakini yenye mafuta pia ndani yake, mafuta matakatifu, kitu ambacho sijawahi kufanya hata siku moja, na hii nimesikia Roho Mungu akiniambia chumvi na mafuta matakatifu, na hiyo chumvi itakuwa ni chumvi ya agano. Tikisa mwenzako mwambie chumvi ya agano. Tikisa mwenzako mwambie ni chumvi ya agano. Nitakugawia bure, bure, bure. Tikisa mwenzako mwambie bure unaipata. Tikisa tena mwambie bure unaipata. Ni chumvi kutoka Israeli, na ikifika hapa na mimi ninaiombea tayari kwa ajili ya kukukabidhi, tayari kwa ajili ya kukupatia. Na Mungu akusaidie, utaipata chumvi hii ya agano, na nitakuelekeza nini cha kufanya, utaitumiaje ili agano hili lidumu juu ya maisha yako. Inawezekana wewe hata na uzao wako, inawezekana wewe hata na watoto wako wanafanya mitihani kesho kutwa, ili agano linakuhusu. Sungetikisa hata mkono wako juu. Haleluya, haleluya. Wapigwe wasipigwe, wapasuliwe wasipasuliwe, walazwe wasilazwe. Kama ndiyo pasuka kama radi, sema amen, sema amen. Tikisa jirani yako mwambie watang'olewa meno bila ganzi. Tikisa tena mwambie tunawang'oa bila ganzi kwa jina la Yesu. Na kama kufa na wafe. Rudia sema na wafe. Rudia sema na wafe. Rudia nasema na wafe. Wako wapi akina mama watakaobeba chumvi ya agano na kuwamaliza wanaowatesa? Wangesimama juu wakapunga mikono yao wakasema na wafe kwa jina la Ushawahi kung'olewa jino bila ganzi wewe? Hii Jumapili ndio wataona. Watabana jicho moja, tunang'ong'ana, tunang'oa.
Wanalembua, tumeng'ang'ana mpaka tung'oe. Na Roho Mungu amenielekeza vizuri pale ndani. Yesu ameniambia tengeneza hiyo kitu, ni mimi nakuelekeza, na jinsi utakavyong'oa meno ya watesi wa watoto wako ni mimi nitakuelekeza. Kwa hiyo na mimi nimepokea hiyo package kama ilivyo, na hivyo ndivyo nitavyofanya na ndivyo nitakavyokupatia. Na ameniambia watoto wangu wasitoe sadaka yoyote, wewe wapatie bure. Kwa hiyo nakupatia bure. Shika mwenzio mkono, mwambie unapewa bure, ushindwe mwenyewe. Tikisa, mwambie unapewa bure, shindwa mwenyewe. Na ibada ni moja tu. Mungu akubariki sana. Itika amen. Itika amen. Mungu awashangaze. Haleluya. Mtetee mwenzio, mwambie na mimi nakuombea tu. Ndivyo hivyo ulivyo.